Sana, sio kidogo. Tunagonga kokoto kanisani, tumeagizwa tugonge kokoto, tuendelee na ujenzi pale. Kiujumla namshukuru Mungu sana kwa moyo alionipa, kwa sababu hii sio rahisi. Kwa nilikotoka sio rahisi nigonge kokoto kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Kwa kweli ni jambo ambalo naendelea kumshukuru Mungu kunipa moyo kama huu. Leo mvua ilinyesha asubuhi na ilipofika ilivyokata tu tukaendelea kwenda kugonga kokoto. Kanisani tumeagizwa tuwe na kila moja agonge debe 10. Mafundi wanahitaji debe 100. Niseme tu namshukuru Mungu kwa moyo huu kwa sababu sio rahisi. Hapa nimeenda huku milimani na Yusufu hapa kwenda kugonga kokoto, sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi kwa kweli. Namshukuru Mungu sana sana sana, sio kidogo. Pamoja na changamoto inayoendelea kanisani kwetu, kanisa la Kikosi Kazi, kambi kuu kule kwa baba kule Mbeya. Mchungaji yuko jela kwa sababu ya kuabudu, lakini sisi bado tunajenga kanisa ili tukaabudu. Hatuachi kuabudu kwa sababu yoyote. Kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kutoa kibali cha mtu kuabudu Mungu. Mimi niseme tu namshukuru Mungu kwa sababu hata kama umemfunga Mbarikiwa na hata kama watakuja kutufunga tuko tayari kwa sababu ya kuabudu. Asili ya mwanadamu ni kuabudu. Mwanadamu lazima aabudu. Mwanadamu asipoabudu atafanya mabaya mengi sana. Huko zamani tulifanya mabaya sana. Sasa hivi tunaona na tunathamini mahali pa ibada, ndio maana tunagonga kokoto, tunaendelea na ujenzi pale. Sio kidogo yani, sio kidogo. Tunamshukuru Mungu sana, sio kidogo. Ni kweli tunaendelea kwa changamoto kali kwa sababu ya giza hili ambalo wamemfunga baba yetu Mbarikiwa, yuko jela. Amefungwa mwezi wa 9 tarehe 29 hivi kama sijakosea. Mpaka leo hatuko naye, yuko jela kwa sababu ya kwa kosa la kuabudu. Kwa hiyo kama mtu anafungwa kwa kosa la kuabudu, wakati makahaba, malaya, majambazi wapo tu wanadhuru watu, sisi tunaabudu ili tuache mabaya na tuwafundishe wengine kuacha mabaya. Tuko tayari litukute lolote kwa sababu ya kuabudu. Tuko tayari kabisa kabisa kwa moyo mweupe. Niko na kijana wangu mdogo hapa Yusufu, ana moyo sana sana sana, ana moyo wa kufanya kazi ya Mungu. Ndio maana unaona kila ninapoenda kokote anataka tufuatane. Kwa moyo huo pia namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana sana sana, sio kidogo. Namshukuru Mungu sana sana, sio kidogo. Niseme tu kwamba tunaendelea kwa moyo mkuu sana. Tunaendelea na moyo mkuu sana sana sana. Tunagonga kokoto hii. Hatuna namna nyingine. Hatuna namna nyingine, tuko mlimani hapa tunagonga kokoto. Ni kazi ambayo ukiwaza bila Mungu huwezi kufanya hivi. Kwa sababu unakuta jamii inaendelea na kitu kingine kabisa, lakini wewe unagonga kokoto, unajenga kanisa ili waje waabudu. Niseme tu kwamba hii kama sio wito wa Mungu huwezi kuelewa. Huwezi. Naona watu wanaendelea na kitu kingine kabisa na wewe Mpaka kugonga kokoto. Hii inadhihirisha kwamba Mungu yupo, kwa sababu mimi ukiniangalia sio mtu wa kugonga kokoto, lakini kwa neema ya Mungu niko nagonga kokoto ili nijenge mahali pa kuabudia. Namshukuru Mungu sana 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 sana. Kusoma Biblia, Daudi anasema naikondea nyua zako. Sema neno moja nimelitaka kwa Bwana,